Zaidi ya Wayazidi 2900 hawajulikani walipo, ikiwemo wanawake na wasichana 1344 baada ya kutekwa nyara na wanamgambo. Miongoni mwao ni Leila Talo, mwanamke wa Kiyazidi ambaye alitekwa nyara na wanamgambo wa Islamic State na kuuzwa katika utumwa. Talo anakumbuka jinsi alivyoshikiliwa katika eneo la ndani la kaskazini magharibi mwa Iraq. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Leila Talo alitekwa nyara mwaka 2014 na hatimaye kuuzwa katika utumwa wa ngono. Talo aliyakimbia madhila aliyomkabili. Yeye na mume wake walilazimishwa kuingia katika Uislamu. Hii iliruhusu familia yake kuishi kama raia wa daraja la pili kwa muda fulani, wakati wakifanya kazi katika kundi la Islamic State kama wafugaji, pamoja na Wayazidi wengine ambao walihamia hapo. Lakini watu wengi walikimbia, lakini baadaye wanamgambo hatimaye waliwapata na kuwakusanya wanaume wote na kuwachukua.
هذول البيوت كلهم بيها عوائل ايزيدية كانوا بيها.
Wengine waliwaua na kurusha mili yao kwenye shimo la karibu ambako mifupa yao mpaka hivi leo inaweza kuonekana wakati wa jua. Ilikuwa baada ya hapo Talo aliuzwa na kuingizwa katika biashara ya ngono.
أتمنى لو رجع نفس، يعني حتى لو كنت بيد الداعش.
Nilipokuwa hapa sikuwahi kufikiria kwamba siku moja nitakuwa huru. Hivi sasa niko hapa na niko huru. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sijawahi kusahau madhila walionifikishia.
Wachunguzi waliiweka pamoja habari nzima kuhusu utekaji nyara wa Islamic State, utumwa na mwenendo wa ubakaji wa mamia ya Wayazidi wanawake na wasichana. Hivi sasa wanaweza kuonyesha kuwa yote haya yalipangwa na uongozi wa juu wa kundi hilo, yalitekelezwa katika muundo mzima wa kundi hilo na kutolewa maelezo kuhalalisha.
The Daesh example is unlike anything else because there's a theological basis, however false,
Kundi la Islamic State halina mfano na kitu kingine chochote kwa sababu wana msingi wa kithiolojia.
lent to the practices of enslavement and the sexual abuse of these women.
Habari za uongo, taratibu za kuwatumikisha na kuwanyanyasa kingono wanawake ndio utaratibu wao.
That's the fundamental difference.
Hii ndio tofauti kubwa ya msingi walionayo.
It's systematized.
Talo kwanza aliuzwa kwa daktari Muiraq ambaye siku tatu baadaye alimtoa zawadi kwa rafiki yake. Halafu baadaye akawa mali ya Abdallah, daktari mwingine Muiraq ambaye alikuwa naye kwa muda wa miezi 8. Kwa takriban dola 6,000 aliuzwa kwa mwanamume wa Kisaudi, mwanachama wa kitengo cha polisi katika kundi la Islamic State, ambaye alikuwa na soko lake binafsi, ambaye alikuwa anauza watumwa nyumbani kwake, akinunua na kuwauza wanawake hao kupitia kwenye mtandao. Baada ya kubakwa mara kadhaa na mwanamume huyu, aliuzwa kwa mwanamume mwingine wa Kisaudi, Abu Hamza, naye pia ni mfanyi biashara. Inadaiwa mara mbili alimtia mimba na kumlazimisha kuzitoa mimba zote mbili. Ingawaje kwa mujibu wa kanuni za kundi la Islamic State ni kosa kutoa mimba hata kwa watumwa. Wakati wote wa mkasa huu watoto wadogo wawili wake walikuwa pamoja naye. Mmiliki mwingine alimkubali kumnunua na kumwachilia huru kwa malipo ya dola 7,500, lakini ilikuwa na maana ya kuolewa na mtu mwingine, mpiganaji katika kundi la Islamic State. Hatimaye Talo na watoto wake walifanikiwa kukimbia katika eneo la Islamic State kwa msaada wa wafanya magendo kwa gharama ya dola 19,500 ambazo familia yake ilifanikiwa kuzipata.
هاي الغرفة كانت غرفة أنا وزوجي قاعدين بيها.
Zaidi ya Wayazidi 2900 bado hawajulikani walipo, ikiwemo wanawake na wasichana 1344. Watafiti wanaamini wengi wao wamekufa, ingawaje baadhi wanaaminika kuishi katika maeneo yanayodhibitiwa huko nchini Syria.
هذول البيوت كلهم بيها عوائل إيزيدية كانوا بيها.
Khadija Riami, VOA, Washington.